Kamati ya maadili kwa ajili ya kusikiliza shauri langu ama kesi yangu ambayo nimeshtakiwa na klabu ya Yanga, na kesi yenyewe inasema ya kwamba kwenye mkutano wangu wa uzinduzi wa tawi pale Mbagala Chamazi nilitoa sentensi ambayo inasema adui namba moja wa Simba ni Yanga na namba mbili ni Singida. Kwa hiyo wao wamechukua hiyo kuwa ndiyo kesi, na ipo tafsiri ya wao ambayo wametafsiri maneno hayo na kawaileta kwenye kamati ya maadili, na leo kamati ya maadili imetusikiliza pande zote mbili, kila mmoja amewasilisha ushahidi wake. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni kamati kukaa na kupitia mawasilisho ya pande zote mbili, na baada hapo watoe hukumu kulingana na kanuni na sheria na miongozo ya mpira wa miguu.
Takiwa na ni hao natuhumiwa na. Kwa hiyo kuweka rekodi sawa ni kwamba tu tuhuma ni kuhusu posti ambayo aliweka ambayo katika kama mdau wa mpira alikuwa akifafanua kuhusu baadhi ya timu kuwa zinapata labda kuna controversies zinatokea wakati wa mechi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa anataka anaiomba mamlaka itoe jicho kidogo kwenye hayo mambo ili kuboresha mpira wetu na kuufanya uwe mzuri.
Maamuzi
Takiwa na ni hao natuhumiwa na. Kwa hiyo kuweka rekodi sawa ni kwamba tu tuhuma ni kuhusu posti ambayo aliweka ambayo katika kama mdau wa mpira alikuwa akifafanua kuhusu baadhi ya timu kuwa zinapata labda kuna controversies zinatokea wakati wa mechi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa anataka anaiomba mamlaka itoe jicho kidogo kwenye hayo mambo ili kuboresha mpira wetu na kuufanya uwe mzuri.
Maamuzi
Takiwa na ni hao natuhumiwa na. Kwa hiyo kuweka rekodi sawa ni kwamba tu tuhuma ni kuhusu posti ambayo aliweka ambayo katika kama mdau wa mpira alikuwa akifafanua kuhusu baadhi ya timu kuwa zinapata labda kuna controversies zinatokea wakati wa mechi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa anataka anaiomba mamlaka itoe jicho kidogo kwenye hayo mambo ili kuboresha mpira wetu na kuufanya uwe mzuri.
Maamuzi
Takiwa na ni hao natuhumiwa na. Kwa hiyo kuweka rekodi sawa ni kwamba tu tuhuma ni kuhusu posti ambayo aliweka ambayo katika kama mdau wa mpira alikuwa akifafanua kuhusu baadhi ya timu kuwa zinapata labda kuna controversies zinatokea wakati wa mechi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa anataka anaiomba mamlaka itoe jicho kidogo kwenye hayo mambo ili kuboresha mpira wetu na kuufanya uwe mzuri.
Maamuzi
Takiwa na ni hao natuhumiwa na. Kwa hiyo kuweka rekodi sawa ni kwamba tu tuhuma ni kuhusu posti ambayo aliweka ambayo katika kama mdau wa mpira alikuwa akifafanua kuhusu baadhi ya timu kuwa zinapata labda kuna controversies zinatokea wakati wa mechi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa anataka anaiomba mamlaka itoe jicho kidogo kwenye hayo mambo ili kuboresha mpira wetu na kuufanya uwe mzuri.
Maamuzi.